Ikiwa ni siku ya pili ya mwezi wa saba mwaka 2021, Rais mstaafu wa awamu ya 4 Jakaya Kikwete amewasili Lusaka nchini Zambia kwa ajili ya kumwakilisha Rais Samia Suluhu Hassan kwenye shughuli ya kitaifa ya kuaga mwili wa hayati Kenneth Kaunda, mwasisi wa taifa la Zambia. Mpiganaji huyo wa uhuru wa Zambia alifariki dunia Juni 17 mwaka huu akiwa na umri wa miaka 97 kutokana na maradhi ya nimonia. Jeshi la Zambia limekuwa likiusafirisha mwili wa Kaunda katika mikoa yote 10 ya taifa hilo ili raia watoe heshima zao za mwisho kwa shujaa huyo wa Afrika. Rais wa Zambia Edgar Lungu ametangaza siku ya leo na siku ya Jumatano ya wiki ijayo atakayozikwa Kaunda kuwa sikukuu ya kitaifa. Hafla ya mazishi ya Kaunda itahudhuriwa na familia yake na viongozi wachache walioalikwa siku ya Jumatano katika juma lijalo. Kwa matukio zaidi kuhusiana na taarifa hii, mtazamaji, endelea kufuatilia Global TV Online, Instagram na Facebook tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.